Picha linaanza bwana, dada anaingia katika chumba cha bosi wake, anashangaa kumkuta huyo msela. Mwamba akamuuliza kwamba wewe ni nani na Stella yuko wapi? Ghafla ikasikika sauti ikimwita Stella, ambayo ndo mwanamke ambaye anatembea na huyu mshikaji. Wewe, huyo sio mume wake huyo? Ndiyo. Samahani, naomba uje unifungulie. Basi binti akafikiria akaona, maana huu ushakuwa msala, maana sasa huu jamaa akikutwa na mchizi hapa itakuwa ni balaa. Kaona bora amfungulie kamba bwana, ili mchizi aondoke zake. Sasa vile anamfungulia, ghafla msela huyo hapa, ambayo ndo mume halisi wa Stella bwana, akashikwa na bumbuazi kumkuta mchizi alafu na ule mfanyakazi, mbona kama haelewi. Lakini baadaye akafikiria bwana atakuwa na mambo yao, ila akamwambia da, lakini sasa nyie hayo mambo yenu kwa nini mfanye kwenye kitanda changu? Fanyeni mambo yenu lakini sio kwenye kitanda changu. Mwamba anaonekana alikuwa ni mtu mstaarabu sana, kwa hiyo hakutaka mambo mengi, akaamua waache na kuelekea zake sebuleni. Jamaa akaona kama vile ameshinda, yaani bado kidogo ningekamatwa. Wewe utaenda kumwambia kila kitu, nadhani huo ndo utakuwa uamuzi wa busara ili wewe uweze kupona. Ndiyo nitasema, lakini najua Stella alikuwa hana furaha na ndio maana akaanzisha mahusiano na mimi ili niweze kumfariji kwa sababu mume wake alikuwa hamridhishi. Baada ya kuvaa nguo, Mwamba akamwomba demu kwamba nakuomba tafadhali unisaidie kwamba uwe kama mpenzi wangu ili tuweze kulisolve hili jambo. Lakini binti naye akamwambia sawa, nitakusaidia, lakini nachokuomba umwambie ukweli. Basi bwana, baada ya kukubaliana bwana, wakatoka nje. Sasa wakati wanatoka, wanamkuta Mwamba hapa anapiga kinanda, ametulia, anakula burudani. Binti anamsogelea akiwa na mchizi, alafu anamuita Mr. Benson, shemeji. Jamaa akageuka akamwangalia, vipi? Kabla hujaongea chochote, ninachotaka kusema ni kuomba radhi kwa kilichotokea. Samahani sana Mr. Benson, sitorudia tena. Usijali, naelewa. Nakumbuka kipindi niko mdogo, wakati bado ni kijana, basi nimeshapitia mbangaizo, kwa hiyo naelewa maisha yalivyo. Basi binti alihisi labda kwa kitendo kile anaweza akapoteza kazi yake, lakini akashangaa kwamba Mr. Benson amemsamehe, ila amemwonya kwamba siku nyingine isije ikafanyika kwenye kitanda chake. Sasa vile wanaondoka bwana, mara Stella huyu anaingia, akawaangalia, akamwangalia msela, akashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Basi akamuuliza mchizi, vipi, kuna kitu gani hapa? Basi Mwamba akasema, akamwambia bwana, huwezi kuamini bwana, leo Luisa huyu mfanyakazi wako ameleta boyfriend wako humu ndani. Stella akageuka akaangalia tena, afu akajifanya kama haelewi. Boyfriend wake? Jamani, hii imekaaje? Nafurahi kukuona Mrs. Benson. Basi Stella bwana, baada hapo akaa na zuga fulani kama vile haelewi inakuwaje huyu alete boyfriend wake humu ndani. Basi mchizi akamwambia hapana, usipaniki bwana, mbona hata sisi zamani tulikuwa hivyo hivyo bwana. Kwa hiyo haya ni mambo ya vijana, kwa hiyo usishangae wala nini. Mimi nimemwonya tu kwamba siku nyingine awe makini, asirudie tena ujinga kama huu. Basi pale pale Luisa akaingilia kati na kusema kwamba anaomba msamaha na hatarudia tena, hii itakuwa ni mwanzo na mwisho wa kufanya jambo hilo tena. Basi vile anaondoka bwana, Mr. Benson akamstopisha na kumwambia, wewe unajua kabisa mimi sipendi uongo. Sasa angalia, unasema kwamba hii ni mara yako ya kwanza, lakini hapana, hii ni mara yako zaidi ya mara tano mara sita hivi. Maana huyu jamaa angalia kwenye kamera, amekuja hapa hii mara tano, hii mara sita. Kwa hiyo wewe unaniongopea. Na kingine, siku nyingine mshikaji anakuja hapa lakini haupo kwenye shift yako ya kazi. Sasa hii imekaaje? Basi Mwamba akapagawa akaona, bwana, ina maana kumbe nyumba ina kamera. Mwamba akaona da, nimeisha. Ila sasa binti bwana, kwa sababu Mwamba anahitaji ukweli, binti kabidi azuge ili kuliua ili sio, kwa sababu ili sio ishakuwa noma sasa, maana lishaingia hadi kwenye upande wake. Akamwambia kwamba sisi kwetu maisha ni magumu sana, kwa hiyo muda mwingine dadangu akiwepo nyumbani nashindwa kulala pale na kuja kulala huko hata kama ikiwa sio shift yangu. Mwamba naye akaulizwa, je, na wewe una ndugu wote? Basi mchizi akajibu kwamba mimi sina ndugu yote ila nimezaliwa peke yangu. Basi baada ya maongezi machache, binti akaona kama vile Mr. Benson anakaza sana, akaona bwana, kama inashindikana bora aache kazi. Lakini Mr. Benson akamwambia hapana, wewe hutakiwi kuacha kazi, ila tu mimi nahitaji tu useme ukweli ili mambo yaende sawa, na kwa vile umeniambia matatizo nyumbani kwenu, basi kuanzia leo nitakupandishia mshahara mara mbili yake ili ufanye kazi kwa uaminifu na kwa juhudi sana, kwa sababu mimi nakuamini sana. Haiwezekani upate shida alafu na mimi nikae kimya. Basi binti akataka kutia uzito kuhusu ile jambo, lakini Mr. Benson akamwambia usijali, mimi naelewa bwana, kwa hiyo kuwa na amani na usije ukaona kama mimi ni mpuzi labda na kuonea. Hapana. Stella, hebu nenda mwenyewe kwa mpenzi wako.
Ile kauli ikawa tata, mchizi mpaka akashindwa kuelewa. Stella naye akabaki na bumbuazi. Basi bwana, ikawa ni zugazuga hapa na pale. Oh, mume wangu, kwa nini umeanza kufikiria hivyo? Unajua Stella, jinsi gani ninavyochukia mtu akinidanganya mimi. Ndiyo najua. Sasa Luisa, je, utaongea tena uongo? Na hapa sitodanganya tena. Basi baada hapo Mr. Benson akamwangalia mchizi, alafu akasema, sasa vizuri, sasa nakuletea pesa sasa hivi yani. Basi baada hapo bwana, jamaa akawa anapumua. Stella akamwambia Luisa, da, umefanya vizuri shoga yangu, nashukuru kunitetea. Luisa akawajibu, kwa hiyo nyie hamtaki kusema ukweli? Stella akasema, ukweli gani? Lazima mseme ukweli. Basi mwamba bwana akiwa huko anachukua hela zake ashangaa, mbona hela zimepungua? Hela nawekaga hapa lakini sizioni. Akabidi atoke pale aje afuate huko. Akauliza, hela sizioni, zimeenda wapi? Nilikuwa nimeweka hela nyingi pale, na kama nilivyokuambia nachukia sana uongo. Luisa, niambie pesa zimeenda wapi? Nani kachukua hela? Mwamba akaona bwana yale ni shahidi afu linakuja hili hivi kweli nitatoka hapa? Basi baada ya mzozo kidogo bwana, Mr. Benson akamfuata Edi akamwambia, Edi, hebu niambie hii unaelewa nini wewe? Hii ukiniambia ukweli hii kitu inakuacheni ya kwako. Da, mwamba akajifikiria, da, akaona bora tu aseme ukweli bwana. Akamwambia bwana, huyu mwanamke hajaiba hela. Mwamba akamsikiliza alafu akasema, Luisa, unanikumbuka kwamba mimi na wewe ni marafiki wazuri sana. Hebu niambie ukweli. Unajua mimi sijawahi kufikiria kwamba wewe unaweza kaongea uongo, na ndio maana nakuamini sana. Unajua kabisa kwa sababu nakuamini, ndio maana hata kipindi kile ulipokuwa umeshikwa na matatizo nikakusaidia nyumbani kwenu, na mpaka sasa nina mpango huo na sijawahi kusitisha huduma hiyo. Ila sasa ninachotaka uniambie ukweli, pesa zangu zimeenda wapi? Kwa sababu wewe ndio mfanyakazi humu ndani na wewe ndio mwenye kila kitu humu ndani. Sasa nataka kujua pesa imeenda wapi? Basi bwana, baada hapo bwana Stella naye akazidi kukazia mkazo kwa kuonesha kumkandamiza binti. Ni kuona kwamba anakosa majibu kamili kutoka kwa Luisa, akaamua kutaka kupiga simu polisi. Lakini kabla hajapiga bwana, ikabidi mwamba afunguke, maana akaona sasa haya mambo yanaenda mbali sana, kwa sababu anajua kabisa demu ni mwaminifu. Lakini sasa kwa sababu ya mbanga za hapa na pale, ndio maana anashindwa kutoa ushuhuda kamili, kwa sababu tulishamwahidi mwanzo kwamba lazima tuje tuongee ukweli. Sasa bwana, ikabidi mwamba afunguke ukweli kuhusu yeye na Stella ya kwamba walikuwa wanatoka kimapenzi. Yaani mume wangu huyu jamaa ni muongo sana, yaani nakuhakikishia sijawahi kumuona katika maisha yangu yote, leo ndo kwa mara ya kwanza namuona. Ni muongo. Kama vipi, piga simu polisi achukuliwe yeye, maana huenda akawa yeye ndio mwizi. Basi bwana mwamba akasikiliza, akaona kweli bwana huyu jamaa akaongea ukweli. Sasa bwana akamwambia, sasa sikia, mimi naelewa kila kitu, najua kabisa Luisa yeye hawezi kuniongopea wala zile hela hajachukua mtoto, ila wewe ndio umechukua. Yaani wewe ni mwanamke ambaye mbaya sana, na kuanzia leo mimi na wewe basi, haiwezekani unifanyie yote haya. Yaani usije ukakanyaga hizi kwato zako hapa tena, kwa sababu unaelewa kabisa wewe ni mwanamke ambaye ni mjinga, na nilikuwa nalitambua hilo, sema sikutaka kukuambia, nilikuwa najua labda utajirekebisha au utasema ukweli, lakini sasa mpaka jamaa ameamua kusema ukweli ni kwa sababu ya kumtetea Luisa. Sasa kuanzia leo mimi sitaki kukuona na uondoke nyumbani kwangu tena, sitaki kukuona. Basi bwana mwamba akaona sasa ushakuwa ujinga sana, yaani mwanamke mimi namlipia kila kitu humu ndani alafu ananichiti. Baada ya hapo bwana Mr. Benson akawa na tafakari, akarudi kwenye kiti chake. Basi mchizi akaanza kuongea naye Pumba kwamba nilihisi kwamba labda demo mimi ananipenda na ndio maana nikaamua kuwa naye. Benson akamwambia hebu toka kwanza, sitaki kuona humu ndani. Basi bwana Luisa akiwa amekaa pale naye akaja kuomba radhi kwa sababu aliongea uongo hapo mwanzo. Yaani Mr. Benson, kila nikitafakari najua nimekosea sana, naomba unisamehe sana, maana hata ile ilipopotea na mimi hata sielewi. Basi bwana Mr. Benson akamwambia kwamba wewe bwana usijali, mimi najua mke wangu ndo mwenye tabia ya wizi, huwa ni mwanamke ambaye haridhikagi, hata umpe nini hawezi kuridhika. Sawa, naomba unisamehe kwa sababu nilifanya makosa kuwatetea waovu hapo mwanzo, kwa hiyo hii ndio kitu ambayo imeniuma sana.
Basi bwana, binti akawa anajaribu kujitetea pale, lakini mchizi akamwambia, wewe bwana huwa ni mtu mzuri sana, lakini sasa nashangaa kwa nini hutaki kuishi wewe kama wewe. Ili ufanikiwe uwe na maisha bora, lazima ujifunze kusema ukweli. Acha mtu aseme asemavyo, lakini jifunze kusema ukweli. Ukweli humweka mtu huru, hata kama iweje, lakini ukweli humfanya mtu awe huru. Maisha ya siku hizi bwana, ukiwa unajifanya una janja janja, mwisho unajikuta kuingia kwenye matatizo bila wewe kujua. Kwa stori hii fupi, nadhani utakuwa umejifunza kitu.